Luka sura ya 14 mstari wa 12 mpaka wa 14 ndipo neno letu linapoanzia. Anayeweza kusoma basi awe haraka kidogo. Mstari wa 12 unasema, akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa. Kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hili ni la ajabu kwa kizazi, kwa majira tuliyopo. Watu wamekuwa wabinafsi, mwenye nacho kwa mwenye nacho, tajiri kwa tajiri, mwenye kazi kwa mwenye kazi. Hao ndio wanaokuwa wanashikamana na kuambatana. Neno hili lina miaka mingi sana tangu linaandikwa, lakini jambo la ajabu halifuatwi. Watu wanatafuta hekima za mwilini za namna ya kutatua na kuendesha mambo ya maisha haya, na zile hekima zinawaletea maumivu makubwa sana. Mungu una sherehe, unatafuta kuwaalika watu msherekee pamoja, usiwaalike wenye mali. Lakini dunia hii tulionayo, unaona jinsi ambavyo kila mwenye sherehe anaalika wenye mali, jambo ambalo ni machukizo kwa Mungu wetu. Na ndivyo maana ya kwamba tukimjua sana Mungu mema yatatujia. Watu kutokumjua Mungu anataka nini, wanaishia kupata mabaya. Hapa neno la Mungu linatuambia waziwazi mambo ya kadi za harusi. Sijui ukumbini asiye nacho haingii. Ni ushetani mtupu, ndugu zangu. Vikundi hivi vya kufa na kuzikana, vikundi vya wanandugu, kila mwezi tutakuwa tunachangia kiasi fulani. Yule asiye nacho anatazamwa vibaya au hahesabiki kama ndugu. Ni ushetani, ndugu zangu. Ni mambo yanayofanya tunapata shida kila tunapotafuta mema, yanatujia mabaya. Tunajitahidi kuja kanisani, tunawahi na ibada, tunatoa na zaka, tunayoenda kuyalipwa, tunalipwa mabaya. Sababu ni hatumjui sana Mungu. Mungu anataka nini? Mungu anatembea na watu gani? Mungu ametuagiza nini? Tukijua tunachoagizwa, tukakifuata, tutapata mema tunayoyatafuta. Na hapa nakufundisha wewe unayetafuta mema, maana si kila anayekuja kanisani anatafuta mema. Kuna wengine wanatafuta wachumba, kuna wengine wamekuja kutembelea ndugu zao humu, kuna wengine wanakuja kupumzikia humu, hawana pa kwenda. Wewe unayetafuta mema, nasema na wewe, jitahidi kumjua Mungu anataka nini. Kuna kipindi nilihubiri habari za mikopo ya kwenye simu, kukopa salio, kausha damu na takataka zingine. Hatujaamuliwa kukopa, labda sisi tuwakopeshe, kwa sababu utakapokopa utalipa kwa riba, na riba ni dhambi. Utakopa 1000, utalipa 1200.
Heri usipige simu, kwani kabla hujawa na simu kufanya mawasiliano, heri usipige simu kuliko simu za mkopo, zitakuingiza kwenye matatizo. Alafu utasema mbona kila siku nipo kanisani? Kuwa kanisani haimtishi shetani. Kushiriki ibada haimsumbui shetani. Kinachomsumbua shetani ni mtu anayeshika agizo la Mungu, anayetembea na neno litokalo kinywani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu rudia kidogo. 1, 2, 3. Umefika hapo 14. 12 anasemaje? Kamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, ukapata malipo. Ehe. Bali ufanyapo ndiyo waite maskini, vilema, viwete, vipofu. Badilisha mtazamo. Tunapoondoka hapa leo, kalamu zako zimejaa wenye hela. Unaowaalika ni wale wakiingia ndani, wakitoka kama hajaingia mtu. Wale ambao wakiingia wanaacha tope, huwa huwezi kuwaalika katika nyumba yako. Na hata wakija mtajibishana nyuma ya geti. Unataka nini? Ondoka. Hakipo hicho kitu. Huwezi kumruhusu hata kuingia ndani. Lakini hapa anasema wewe unatakiwa kumwalika ni kipofu. Maana kipofu ukimpa vibaya glasi anavunja. Maana katika upapasa papasa angalie mlango upo wapi, anaweza akajikuta amevunja hata jagi. Anasema huyo ndio mualike, kilema, kiwete. Ndugu zangu, tunakula na wenye nacho, na ndio maana tunadaiwa. Hukumu ya Bwana inakuwa juu yetu, hatuyaoni yaliyo mema. Leo hii yuko mtu anaweza tukakaguana hapo kwa Arusha, lakini namba ya mdogo wake wa mwisho maskini wa kijijini hana. Kwa nini? Ana karaha, ni giza, anakuletea nuksi. Akikupigia simu ni karaha, hana simu ya kukupa, ana simu ya kuomba. Na ndiyo maana namba za ndugu zetu maskini hatuna. Tunatafuta mema, lakini mema hayapatikani kwa njia hizi tunazoziendea. Yesu anasema hao ndio wa kuwa na namba zao haswa na kuwa karibu nao na kuwajulia hali, hao ambao kila wakati wanakuomba. Huyu ndugu yetu kila siku yeye ni wakupewa, huyu ndugu yetu tangu tunamsaidia, huyu ndugu yetu. Yani maskini hawatakoma mpaka Yesu anarudi, wapo tu. Na huwezi kubadilisha maskini kuwa tajiri. Maskini ameumbwa na Mungu. Narudia, hauwezi kumbadilisha maskini kuwa tajiri, kwa sababu maskini naye ameumbwa na Mungu. Ndio Biblia inavyosema, na maskini wameumbwa na Mungu na hawatakoma, wanaendelea kuzaliwa maskini wengine na wengine mpaka mbingu na dunia zitakapoondoshwa, maskini hutaweza kuwamaliza. Ndio maana Yesu alipokuwa anapewa, anapakwa malihamu, Yuda akasema hii malihamu ingeuzwa wakapewa maskini. Akasema maskini mnao na mko nao siku zote, mimi hamnami siku zote, mimi naondoka zangu, lakini maskini mpo nao leo, kesho na kesho kutwa. Lakini wewe ulishamsaidia mara mbili, umeshamtoa na kasoro, umemuona kama si mwanadamu ni mnyama. Kwa kuwa ulimpa ka 1000, sijui ukampa na ka 10,000, sijui ukampa na kamtaji, sijui akaenda akafanya vibaya, tayari umeisha alika ndugu zako wote, huyu hafai kusaidiwa, huyu yeye hata ukimpa hela hawezi kupokea, yeye ni yeye anatapanya tu. Mpe hata kama anatapanya, ikiwa kweli ana uhitaji. Ndivyo neno linavyosema. Hizi habari za kuambatana na wenye hela na kujikoli kwao na kujibembeleza kwao ni upumbavu wa hali ya juu katika kanisa la Mungu. Sisi tunatakiwa tuwe rafiki wasionacho. Na hata kama una watoto, akija mwenye nacho, akija na asiye nacho, wote sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mama mmoja alijengewa nyumba, kanunuliwa na usafiri, katengenezewa mazingira mazuri, akawekewa na mabiashara ya kutosha hapo nyumbani. Yeye anauzia mkaa hapo, anauzia mafuta hapo, yaani anakula amekaa. Sasa yule mwanae aliyekuwa akijenga na kufanya hayo yote akaja, ni mdogo. Akawa na mwanae mkubwa ambaye yeye siku zote yuko pale. Wako pale wanapiga hadithi, wanaongea haya na yale, haya na yale. Yule baba akamwambia, alikuwa mama, anamwambia yule mwanae mdogo, Bwana Yesu asifiwe, mtue mdogo wako yule maji. Yule tajiri naye anamwambia yule kaka yake, mtue wewe. Anasema a, mama anasema nimekutuma wewe, mtue mdogo wako maji, ametoka kule kuchota. Karibu kila kazi akawa anafanya yule mdogo. Yule mkubwa ana relax. Akitumwa mkubwa anasema mama, si niende mimi sina. Akasema a, kaa hapo mwanangu. Wewe endea. Anaenda dukani analeta. Kile kitendo kikamuumiza sana. Ikabaki siku moja anaondoka, bado siku moja kesho anaondoka. Akamwambia mama, unanifanyia makosa makubwa. Mimi nimekufanyia kila kitu hapa nyumbani. Huyu yupo tu hapa anakula na kunywa. Hana habari na wewe. Hela yake hujui hata mia inakoenda. Alafu unanituma tuma. Akasema wewe ni mdogo mwanangu. Haujawahi hata siku moja kugeuzwa na Mungu. Wewe bado ni mdogo na huyu bado ni mkubwa. Kila aliyeokoka atampenda huyu mama. Kila anayelijua neno atampenda huyu mama. Lakini wapumbavu hawatanielewa huu mfano naotoa. Bwana Yesu asifiwe. Hela hata ungekuwa nazo ukajaza huu ukumbi wote tuliokaa, bado unapaswa kujua hela haiwezi kukuongeza ukubwa. Wale ambao ukiwaalika wakitoka unadeki, wale ndio wanaokuletea fedha na thawabu na afya. Inawezekana kila siku wali wa magonjwa, kwa sababu magonjwa yako hayatibiwi na vidonge, yanatibiwa na nidhamu. Geuza, weka nidhamu kwa watu. Maskini waheshimu. Kuna mtoto hapa alikuwa haniamkii, yupo yupo tu, anatamani hata kuniambia oya. Ah, sasa mimi shikamoo ya nini? Kwanza ni utumwa ule. Ndio. Siku moja akaja mchungaji wa Chasimba. Sasa wanaingia pamoja. Yule mtoto ananiambia, tunaongea ongea pale, ananieleza ndoto. Mchungaji alipofika akaniamkia, nikaitika. Yule mtoto yuko ananihadisia ndoto akastuka sana. Alafu yule mtoto akamwamkia mchungaji yule aliyeniamkia. Mchungaji naye yule akaitika. Tangu pale yule mtoto mpaka leo ananiamkia. Mnanielewa vizuri? Anamwamkia yule ambaye mimi ananiamkia, ila akionana na mimi haniamkii. Sasa aliposikia yule anayemwamkia naye ananiamkia mbele yake, akaona wanasema nishayafanyaje? Nishayavuruga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo kizazi tuko nacho leo. Akiingia mwenye suti atapishwa mpaka siti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni machukizo kualika waliovaa mavazi ya zambarau, wanaonekana wenye heshima, na kuambia wewe kaa hapa na yule maskini wewe kaa kule nyuma. Anasema ni dhambi. Bado Mungu anatuasa njia za kupata yaliyo mema. Sio kusali tu, sikiliza neno, soma neno, elewa, fanyia kazi neno, ishi neno, tembea na neno. Neno linavyosema, sio watu wanavyosema, sio ulimwengu ulivyoharibika. Ishi kinyume na ulimwengu, ishi sawa na neno, kwamba mimi sherehe yangu kama ni ukumbini, muwe na uhakika hiyo hela ya ukumbi muwe nayo. Kama mna ratiba kwamba wanaoingia ukumbini ndio watalipia ukumbi, mimi ukumbi wangu watakuja wale vilema, maskini, vipofu.
Na walio uchi ndio ataingia kula. Na imefika viwango mpaka imekuwa sasa uchoyo umezidi, wanafanya usiku sherehe zao. Na mlangoni getini wanaweka mlinzi na bunduki, asiingie mtu mjinga mjinga. Ni machukizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo geuza fikra zako. Una mtoto mkubwa, mpe heshima ya kikubwa hata kama hana kitu. Na akikanyaga nyumbani fanya uwezavyo atoke amekula, hata kama ni kwa kusonga mwenyewe, ndipo mema yatakujia. Yule ambaye una uhakika hana kitu ndio rafiki yako. Mimi bwana nina shida, mimi ningekupa lakini hii hela ni ya mchezo. Huna akili timamu. Kwa ungempa lakini hiyo hela ni ya mchezo. Mchezo ni nini? Na ndio maana hii michezo tujiepushe nayo. Inaleta kesi, inaleta chuki, inaleta sintofahamu, inagombanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Anayenielewa punge mkono. Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 29. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 29. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Unafanya kazi gani kwa mikono yako? Kuna muuza duka mmoja, sembe iki expire, maziwa wakati mwingine yanatobolewa na panya kidogo, kwa hiyo mteja hawezi kununua. Ilikuwa duka la jumla. Sasa wale wafanyakazi wanamuomba, tunaomba huo unga tukautumie, tunaomba hayo maziwa tukayatumie. Anagoma. Anakusanya sembe, anakusanya unga, anakusanya sukari, anakusanya maziwa, anapakia vyote, anaenda na mwaga mtaloni. Na hayuko mbali, hapa hapa Temeke. Wale wafanyakazi wanashangaa, kitu kina expire, kinakaribia, wanatoa taarifa hiki bado wiki hiki, anasema kiacheni, mpaka kinapita muda, mpaka kinazidi miezi miwili. Alafu siku nyingine anakuja sasa ndo anafagia store, anakusanya maziwa safi, manido yote anamwaga mwa. Leo ninavyoongea duka lile hana. Mnanielewa? Duka lile hana. Na Mungu alivyokuwa wa ajabu, wale wote waliokuwa wakiona vile vitendo wanamuomba hawapi, wameshaondoka kabisa pale machoni pake. Na inawezekana sasa hivi na yeye anatamani angepata sembe, mfuko uliofungwa kilo 25, mtu anamwaga. Ni ukatili ulioje, ni upumbavu ulioje! Lakini ndio kizazi cha leo kinaona ndio usasa. Kumpa maskini ale ni kama kumpa mbwa. Lakini ukisoma neno la Mungu linavyosema hapa, anasema tena nyumbani mwako pakiwa na watu hawa. Sema watu hawa. Hakikisha wamekula kabla hujala. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kabla hujafanya nini? Mlawi, yani ni mtendakazi nyumbani mwa Mungu. Mgeni, yatima, mjane. Hawa anasema hakikisha wamekula. Lakini cha ajabu leo, sio tu tunahakikisha wamekula, tunawaibia.
Mjane akikaa vibaya na kaela kake anaibiwa, anaombwa ombwa, sio kulishwa. Dunia imegeuka. Mlawi halishwi, anaombwa. Yatima leo hakusanywi, anafukuzwa. Usilete giza nyumbani mwa mtu, utafukuzwa ukalale hata kwenye kiboksi. Ndio dunia tulionao, tuko kinyume kabisa na neno. Ni vema kwetu sisi tunaosikia haya, tunatafuta mema kwa Mungu, tujue mema yanaletwa na hawa tunaowafukuza, tunaowaibia, tunaowaombaomba, tungepaswa kuwapa sisi. Kuna mtu ananielewa? Ukisikia hodi, naomba maji ya kunywa, hodi sijala, shukuru, maana siku hiyo malaika wamependa kukutembelea. Nyumba yako imekuwa kama nyumba ya katili, muuaji, mtu anayelala na silaha ndio ambaye apigiwi hodi. Hata maskini wa kupotea njia kwako hawaji. Una dhambi. Tunashindwa kabisa na Wahindi. Muhindi hata kama anavuta sigara, maskini anawapa, anaweza kachenji machenji chenji mamia mbili mia mbili, ana siku yake sio ni Ijumaa, anawapa maskini, anawapa maskini, anawapa maskini. Sio mlokole, sio mlokole. Ukimuomba maji anakuambia duka lile pale, duka lile pale. Umeambiwa hapa tunauza maji. Alikuwa anataka mimi sina hela. Kama huna hela umekujaje Dar es Salaam wewe? Sasa je, wewe unatafuta mema kwa njia hiyo utayapata? Wenye hekima wajibu ili usikie, utayapata? Vitoto vyangu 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 vyangu. Hata hicho unachokiita chako sio chako. Hakuna mtoto wa mtu. Neno vyangu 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 imezaliwa na imekuwa na nguvu kweli. Mtu anawekeza, anawekeza, anawekeza. Ni akaunti ya mwanangu, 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 na hicho kimwanao Mungu anakifyatua kinakuwa kizezeta kabisa. Kuna watoto wanahangaika, wanataka 1000 waende shule 1000. Wewe umelunda vya haya vimekonda. Unakiletea maziwa akinywi, unachemsha mayai akili, kinachezea chezea tu hapo. Mtoto maskini anachungulia, anasema angalia vitu pale. Haya anatamani yani umruhusu. Wewe vyangu vyangu. Nilikuwa naongea na mdogo wangu leo mwisho ule, nilikuwa namuita dada mkubwa alikuja hapo. Yule yuko anafanya kazi kwa mapadri na masista. Anasema hivi, kama kuna makufuru yapo kwa mapadri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna matendo ya kufuru mbele za Mungu kwa mapadri, anasema store ukiifungua, huku maziwa, huku ngano, huku sembe, huku si vitu gani, vimejaa, vimefurika, vinaozea humo, ukifungua ni harufu. Kila mwezi tunafagia tunamwaga, tunafagia tunamwaga, vinaingizwa vingine vipya, vinaozea mule, vinafagiliwa, vinamwagwa, vinaingizwa. Ndio mfumo wa pale, hawampi maskini. Anasema watu wanaleta vitu vya mayatima, wale wana vituo vya watoto yatima, vinajaa mpaka vinaoza, hakuna mlaji. Yule mdogo wangu anasema, yani ukiingia store unaweza ukalia kwamba hivi nina wazazi kule hawajanywa maziwa mwezi, hivi nina wazazi hawajanywa maziwa mwezi. Anakuambia kuna kila unacho, mablue band yana mpaka yanaumuka, yanatoa kama vile vile, yanatoa kama povu, yameharibika, yako humo. Lakini Biblia inasema maskini tunao siku zote. Mungu anafundisha kwa sababu anajua sisi tuliookoka tunacho kitu cha kuwapa wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunacho. Angalia 15 mbele kidogo hapo. Kumbukumbu la Torati hapo hapo. Angalia sura ya 15 mbele kidogo hapo. Soma mstari wa 7.
Kama hakuwapo mtu maskini pamoja nawe, mfukuzwe mmojawapo ndani ya malango yako, mojawapo katika nchi yako akupaye Bwana Mungu wako.
Ehe. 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 Ehe.
Ufanye moyo wako
Usifanye moyo wako kuwa mgumu,
Wala usimfumbie mkono wako nduguyo maskini.
wala usimfumbie mkono wako nduguyo maskini. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu ndugu ni ndugu yako maskini. Kama kuna mtu wa kwanza Mungu anamtazama, sio wa mbali. Kwanza yule uliyezaliwa naye akipata shida, mnaotandikwa ni nyie mliozaliwa naye. Ndio Biblia inasema hapo. Kabla hujaanza kutoa michango ya harusi, hujaanza kuangalia batiki na wewe ushone mpya, kuna ndugu yako maskini, Mungu anasema atakutandika. Na imefika mahali hata wazazi tunaacha ugomvi nyuma, tunaacha matatizo. Ndugu hawasaidiani. Unazaa watoto, wengine wanacho, wengine hawana. Badala ya kuwakusanya pamoja wasaidiane, mtoto yuko tayari kwenda kwa watoto yatima huko akatoe fedha, yuko tayari kutibu watu, yuko tayari kusomesha watu, lakini ndugu yake ndani hana habari naye. Huyu nishamsaidiaga sana huyu. Kipimo cha usaidiaji Mungu alichokiweka ni mpaka lini? Inatakiwa ukifika kipimo gani ili iwe inatosha kumsaidia mtu? Yupo mtumishi wa Mungu alipewa fedha baada ya huduma kubwa, watu wakafunguliwa na kufunguliwa, watu wakawekwa huru, watu wakamtamani wakampenda, wakasema urudi tena kwetu. Yule mtumishi wa Mungu akiwa pale akasema, hata tajiri mmoja akasema usiondoke baba, chukua hiki. Alichokifanya yule mtu alikishika, akaenda akamuomba Mungu. Mungu akamwambia huyu aliyekupa ana mdogo wake anataka kodi, amefukuzwa kwao, na njama za kumfukuza ni za huyu huyu aliyekupa hizi hela. Mwambie hizi hela apeleke kwa mdogo wake, wamtafutie uwanja, alafu baadaye mimi Mungu nitamjengea nyumba. Akarudi akamwita, akamwambia kaa hapa, wewe na mdogo wako anadaiwa kodi. Sijajua kwa sasa hivi, sijajua, sijawasiliana naye muda mrefu. Akamwambia hii hela kamtafutie uwanja, alafu Mungu atamjengea nyumba kwa kuwa nyie mmeshindwa. Unanipa fedha, unanijua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Imefika mahali watu wanakuwa kama wanyama. Ndugu waliozaliwa tumbo moja ni wanyama. Alishamsaidia sana, nishamsaidia toka ulimwenguni, kusaidiana kupo. Ukiwa mzazi mzuri, tengeneza watoto wabaki na amani. Bwana Yesu asifiwe. Wabaki na nini? Mtu anaweza kabeti, sio ana beti, kuna kubeti, sawa? Watu wanaenda kasino, anaweka nyumba, analiwa, anaweka nyingine, analiwa, ana ndugu yake anagalagala hapo na mke wake na vitoto kwenye chumba kimoja, lakini analiwa kasino nyumba. Huyu naye anatafuta nini? Anatafuta mema kwa Mungu. Niingia kanisani miaka yote, mema huwezi kuyapata. Ndio hao wanaishia, moyo umevimba, mapafu yameoza, ini limefeli na matatizo mengine chungu mzima. Ndoa haikai vizuri kwa sababu waliyetakiwa kuleta afya katika mwili wako ni hao unaowasukumia nje. Mama yake huko nyumbani hajui neno yai yai yai, halijui, lakini anaweza akaagiza bia 6. Hamjawaona? Akamwagizia na jirani yake, akatumia 30,000, akatumia 50,000, akatumia 200,000, anaondoka hapo leo kwa kweli namshukuru Mungu nimetoa na sadaka. Hiyo nao ni sadaka. Hiyo nao ni sadaka. Sasa wapendwa, kama mnataka mafundisho, sina. Leo tutete haya kwanza. Leo tutete haya. Utawekewa mkono lakini hautaona uponyaji. Laana ya Bwana inakuandama kwa sababu unafuata dunia inavyokwenda. Kama ni viatu, wewe kuna yaani paka vingine mnaweka kwenye kiroba. Kuna hapa pamejaa, hapa pamejaa viatu, hapa pamejaa viatu, na huku chini viatu, na huku chini viatu. Sasa vile vingine tunaweka kwenye kiroba. Lakini una ndugu yako hana viatu. Na Mungu anapofanyaga mambo ya ajabu, saizi ya miguu ni moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey.
Afu wewe tu unanatanata tu hapo kama mpumbavu. Ah, hivi vimepauka. Hivi weka tumo kwenye kiroba, hivi vimepauka. Tukigeuka. Na hapa nafundisha, simfundishi tajiri. Humu sina tajiri hata huyu. Wote hoi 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 hoi. Lakini tufundishane kwa kuwa yanatuhusu. Tukigeuka tukawa hatutupi vyakula kama tunavyofanya, tutamuona Mungu. Hicho kinakaribia kuchacha, mwaga tu. Hii mboga tuchemshe. Ah, hiyo si ile ya jana hii. Mwaga tu. Ndio maisha tulionayo na ukapuku wetu. Lakini bado tunamwaga chakula. Siku moja Mama Loe kana ananiambia, tangu juzi ulikuwa unauangalia tu hadi leo. Zitakiwa zipangwe mle ndani, nikakumbuka nimeokoka. Mambo gani hayo unaniletea? Wewe unaniletea umaskini. Wewe unataka tutandikwe hivi hivi yanatutosha. Maisha yangu mimi yananitosha. Wewe unataka uongeze tena, mimi unafikiri nitaishije mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu na hivyo vitoto utashangaa vinarudi ni sifuri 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 la saba kwi. Ah, kimefeli. Kumbe tunamwaga chakula. Mungu anasema hawa ndio kuwaongeza hawa. Waache wamwage chakula Freemason, wanajua wanapokipata. Hawa wanaotoa wazazi wao kafara, waachage wamwage chakula, wanajua wanavyokipata. Sisi tunaopata kwa Bwana tusichezee chakula. La, mimi naiga. Mbona yule alimwaga? Mbona yule alimwaga? Mbona yule alikipata? Yule amemwaga kwa sababu amemuweka mama yake kwenye kapu. Na wewe mwenzangu na mimi unaiga. Unaiga. Unaweza ukafika nyumbani kwa mpendwa, nguo ile anaodekia, ukiinua ni nguo nzuri tu, haijachanika, haina tatizo lolote. Ukiuliza, ah, mwanangu amekuwa imempita. Kumpita mwanao sio sababu ya kuitupa. Na huu ndio upumbavu mwingine wa hali ya juu. Kwa hiyo ni ya kulekia, imempita mwanangu. Yaani wewe una mtoto mmoja, wazazi wenzako watoto wote ni wao. Waliofanikiwa wenzako wote watoto wanaowaona ni watoto wao, na wazazi wote wanaowaona ni wazazi wao. Wewe una mtoto wako, una mzazi wako. Hii nayo ni tatizo lingine. Hivi kama ungekuwa ukapata akili ukaambiwa mama yako wewe ni huyu na wewe ni Mchaga, ungekataa? Na kuuliza, ungekataa? Mama yako ni huyu. Ehe, na wewe kabila yako wewe ni Mchaga, ungekataa? Ungekataa? Kuna mtu alichagua kabila humu? Kuna mtu alichagua azaliwe na nani humu? Unayemuona kituko. Unanuna sasa. Wewe mimi mtoto si wa nani? Ah, sio baba yako. Kwani unaona mnafanana wewe? Siku nyingine wewe unajiangalia hata na kwenye kioo ili uache dharau. Hamfanani. Hamfanani. Wewe ni Msukuma wa huko bondeni. Oh, mimi Mzigua, si mimi Mzigua. Walikupachika Uzigua tu. Kwa kuwa wakupachike nani wakati baba yako, kwani wewe unamjua? Wakaangalia mama akapiga hekima akasema huyu Mzigua na hela eh. Wewe ni Mzigua bwana. Akusomeshage. Sasa mimi mwanangu nishakuzaa na kupeleka wapi? Wewe ni Mzigua. Oh, mimi Mzigua. Oh, mimi Mzigua. Mzigua mwenzangu, Mzigua mwenzangu. Wewe ni Makonde. Wewe ni Makonde miao huko kwa wachawi. Sema sasa mama yako akaamua tu angalau upate ka elimu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maisha. Na hivi vimeonekana ni vitu salama tu. Tunaenda dunia, sio dunia. Neno, turudi kwenye neno sisi. Hodi usisikie puu. Hodi mwingine na hodi anaficha alichokuwa anapika. Huna akili timamu. Wenzako hodi wanaifurahia. Usiwe kama Loi. Loi anakwambia baba, chukua. Anakukatia kama ni andazi. Ukila anaanzisha kilio.
Kumbe pale anakusikilizia tu utamrudishia. Nikamwambia, mwanangu, mimi mambo ya kurudishiana wale wa bibi kule mimi nakula. Ukinipa tu naweka. Ashazoea bibi yake, akimpa asante, anamrudishia. Akasema a mwendo huo hapa mimi nakula. Akinipa naweka mdomoni. Nini? Amekula baba. Si umenipa? Wako wa namna hiyo. Sijui kama hii nguo itakufaa. Ukiichukua angalia linavyo. Yaani mimi nilikuwa nalijaribu. Usimjaribu mtu. Usijaribu maskini. Karibu ule, karibu ule. Ukinawa yaani jamani kimekula kweli. Kumbe ulitaka afanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Na ndo dunia ya leo, eti inatakiwa akatae. Mimi ukinikaribisha kwako, utasema mchungaji wetu ana hekima, mimi nakula. Sawa pendo? Mimi nakula kwa kweli. Nikishamaliza kushiba utanisema baadaye. Mimi nakula. Nakula. Mimi nakula. Siku moja mama akajichanganya. Oh, kale na mgeni alikuwa anakuja mchumba, anakuja kumchumbia dada yangu. Sasa mchumba mwenyewe amekaa na dada yangu, vimepelekwa vimakukukuku huku nje. I say tumekaangiwa dagaa. Naipimia ile kuku, unasema haiwezekani kuila ile. Si mama naye akajifanya naye amelewa pombe. Oh, dada yako ametoka kumnunulia vocha, nenda kakae na mgeni ule naye. Akasema Mungu wangu. Nikakaa vizuri, dida dida yule kuku, nikachukua filigisi nisijui, nikaikamata. Nikaweka filigisi, nikaenda kwenye kipaja, mimi sijui kama ni paja, nikakamata, kumbe ndo vya mgeni, nikaweka. Dada anakuja, anakuta sherehe imenoga. Toto niko sawa, naendeleza. Kunipiga akashindwa, ikabidi atoke nje. Tito, njoo mwaya. Nikakimbia, nilifinywa, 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 nilifinywa. Nikaambiwa ule wako ulie, ule wako ulie. Nikisikia unalia nitakuua we mtoto. Nikasema Mungu wangu, nimealikwa. Sasa ndo dunia leo. Kwa mtu anakupa huku anaumia, anakupa huku ana. Sasa usinikaribishe kama unaona utaumia. Usinikaribishe mimi. Mimi Bwana, mimi siendi na dunia. Mimi naenda na neno. Yesu mwenyewe alikwambia, wakikiweka chakula mbele yako hata usiulize waliponunua. Fanya nini? Kula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikafinywa masikio yakawa yana moto, yale yananyongolota matwi. Nasikia sikio linafanya su. Lakini hata kama linauma ndo filigisi ni chakula. Mstari wa 7 nafikiri tutaweza kuenda kumaliza. Ezekiel 22. Angalia mstari wa 7 alafu Luka angalia 29.
Ezekieli 22 mstari wa 7. Ndani yako wamedharau baba na mama,
Hii hapa.
kati yako ndani yako wamedharau baba na mama, kati yako wamewatenda wageni udhalimu, ndani yako wamewaonea yatima na mjane.
29.
Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki.
Mithali 19:17.
Amhurumie maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuishie hapa kwa sasa. Haya yote ni maandiko ambayo bado yanatueleza Mungu anachofurahia na Mungu anachochukia. Ukisasa hautatusaidia. Ubinafsi hautatusaidia.
Choyo haitatusaidia. Tunapaswa turudi kwenye neno. Mema yapo hapa, baraka ziko hapa. Tunapomwona maskini, tunapomwona mgeni, kumbatia wageni. Oh, mimi namjua atakuwa tapeli. Mimi ninavyojua Biblia imesema usimdhamini mgeni, lakini kumsaidia, msaidie. Kumsaidia, akikwambia mama anataka kununua simu, nidhamini, kama sitalipa utalipa wewe, kataa. Amekwambia Mungu, usimdhamini. Lakini kama anakuomba umnunulie, unacho nunua. Tuwapende wageni, tusaidie wageni. Kuna mchungaji alikuwa ameanza kwa shida kwa shida kwa shida, baadaye Mungu akamuinua akapata tu viti viti hivi na hivi, watu wakaja wakawa wengi. Sasa anakaa hapo, kila anayemwona amekuja na sura kidogo imetoka juani, anajua wahitaji, anajua wahitaji. Akaja na mtumishi wa Mungu. Sasa yule mtumishi wa Mungu kidogo sura yake ndio hivyo tena, akajua si wale wale wahitaji. Angalia Isaya 58 mstari wa 3, alafu tutaluka tutaenda kusoma 7 mpaka 12 taratibu, ili tuweze kuelewa kile kilichoandikwa. Mstari wa 3 tusome wote, 1 2 3.
Sema, mbona tumefunga lakini hatuoni?
Ehe. Ehe.
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini wakamilifu?
Ehe. Ehe.
Hamuoni siku ya kufunga kwenu na tafuta
Ehe. Ehe. Nasema tumefunga ila Mungu hasikii. Sasa kuanzia mstari wa 7 hadi 12 mirefu, wewe ulikuwa unasoma soma. Tunafunga lakini Mungu mbona usikii? Soma. Ndiyo.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako?
na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya.